Lesson of the day. And today you're going to look at a simple lesson on simple present tense. That is, wakati wa mazoea katika lugha ya Kiswahili. So, let's get after it. Mimi husoma. I read. Maybe I read every day. I read every week. Mimi husoma. Hu, husoma. Mimi husoma. Hu referring to the subject. Mimi. Mimi husoma. Soma. To read. I read. I usually read. Mimi husoma. Sisi husoma. We read. We usually read. Sisi husoma. Hu referring the prefix hu referring to the subject sisi. We soma, to read. Sisi husoma. We read. Or perhaps you may say we usually read. Mimi hucheka. Mimi hucheka. Hu. Mimi hucheka. We laugh. Mimi hucheka. We laugh. Perhaps we usually laugh. Hu referring to the subject. Mimi. The prefix hu referring to the subject. Mimi. Cheka. To laugh. Sisi hucheka. That is plural. Sisi hucheka. Wewe huugua. Wewe huugua. Wewe, you. Huugua. Ugua. Huugua. Ugua. To fall sick. To suffer. You usually fall sick. Wewe huugua. You fall sick or you usually get sick. Ninyi huugua. You all usually fall sick or you all usually get sick. Ninyi huugua. Ugua. To fall sick. Yeye huchora. Yeye huchora. He or she draws. Huchora, chora, to draw. Wao huchora. They usually draw. Or you can say they draw. Wao, they, who. Huchora, chora, to draw. Wao huchora. They draw. Yeye hulipa vizuri. Yeye hulipa vizuri. He or she usually pays well. Lipa, to pay. Vizuri, well. He usually pays well. They pay well. Wao hulipa vizuri. Wao hulipa vizuri. They pay well. They usually pay well. Let's look at more of the examples and remember all these sentences in simple present tense. We are going to form them following the above structure. Mimi husoma kila siku. Mimi husoma kila siku. I read every day. Mimi hulala saa nne. Mimi hulala saa nne. I sleep at 10 o'clock. I sleep at 10 o'clock. Mimi huamka mapema. Mimi huamka mapema. I wake up early. I wake up early.
Sisi hupika chakula pamoja. Sisi hupika chakula pamoja. We cook food together. Sisi hutembea shuleni. Sisi hutembea shuleni. We walk to school. Sisi hucheza kila jioni. Sisi hucheza kila jioni. We play every evening. Wewe husoma magazeti. Wewe husoma magazeti. You read newspapers. Wewe hula mapera. Wewe hula mapera. You eat guavas. Mapera. Guavas. Wow. I really like guavas. Wewe huosha vyombo. Wewe huosha vyombo. You wash dishes. You wash dishes. Ninyi huimba kanisani. Ninyi huimba kanisani. You sing in church. You sing in church. Ninyi huvaa sare. Ninyi huvaa sare. You wear uniforms. You wear uniforms. Ninyi hufagia kila asubuhi. Ninyi hufagia kila asubuhi. You sweep every morning. You sweep every morning. Yeye hucheza mpira. Yeye hucheza mpira. He or she plays football. Yeye hucheza soka. Yeye hucheza soka. He or she plays football. Yeye husoma vitabu vingi. Yeye husoma vitabu vingi. He or she reads many books. Yeye hupiga simu sana. Yeye hupiga simu sana. He or she makes many calls. Wao hulima shambani. They farm in the field. Wao hulima shambani. They farm in the field. Wao hulala saa 3 usiku. Wao hulala saa 3 usiku. They sleep at 9 p.m. They sleep at 9 p.m.
That's it. See you in our next lesson. Next time. Bye. Remember to share, like, comment, and subscribe. Then we shall grow together. Bye bye.